Cha urembo, cha urembo nisubiri.
Cha urembo nisubiri. Jamani, cha urembo nisubiri.
Jamani, cha urembo nisubiri.
Kwani wewe nani? Mbona sikuoni?
Niko hapa.
Huyu kijana atakuwa nani? Na mbona ananitokea kwenye ndoto zangu mara kwa mara? Atakuwa anataka nini kwangu? Hiki ni kitendawili ambacho sina majibu yake.
Mwalukundo rafiki yangu, ulisikia mbiu ya mgambo iliyopigwa?
Haina maana yoyote.
Sisi ndo shababi wa kijiji na inatakiwa tujiunge na wenzetu.
Masege rafiki yangu, huo ni mwiba wa kujidunga na hauna kinga. Ushanipata?
Mwalukundo, hivi ni nini unaogopa? Kumbuka kwamba sisi ndo mwamba wa kijiji. Umoja wetu, nguvu yetu, haki yetu.
Hapo nakubaliana na wewe Masege rafiki yangu.
Lakini kwenda katika mlima wa Wesu, hiyo nimekataa katakata. Ushanipata?
Kama wewe hutoenda, mimi nitaenda. Ila nataka ujue huo si uzalendo.
Wejitie kierere tu uende katika mlima Wesu. Huo ni mlima wa babu zetu na uliachiwa laana. Ushanipata?
Sikutarajia katika watu wote wewe ungekataa. Mwindaji hodari katika kijiji unaogopa? Hiyo hatari.
Kabla ya kuruka agana na nyonga, na mimi bado sijagana na nyonga yangu.
Muda umefika sasa wa wewe kukomboa kijiji chenu.
Mwalukundo, vipi? Una nini?
Wamvona?
Ani?
Kumvona?
Ani?
Maseke, ndikumvonie.
Kumwona ani?
Sika mtani Maseke. Ndikumvonie.
Ini simwone mdungi
Idimi kakaloli.
Mwalukundo, huu ndio muda wako kukomboa kijiji chenu.
Kwa benaki.
Maseke ndikumvonie.
Ani?
Sika ndikumvonie.
Simwone mdungi wala kilambo chingi.
Ah! Ichombo kishaingia mchanga. Amka twende zetu. Amka twende zetu.
Twende wapi? Na ndo tushaingia.
We kama hutaki mimi naenda zangu, baki hapa.
Nibetere. Nibetere ba.
Ndoto gani tena hii? Atakuwa nani? Ama kuna kitu kinataka kutokea katika kijiji chetu?
Hivyo ni mtu ani macho yangu sije ikawa ni mtego ama amekata kamba. Hapa ndo kustaajabu maajabu ya Rajabu kumzaa mtoto na jina kumbandika Rajabu. Enyi miungu ya mababu na mababu, nisaidieni kwa hili tendo ambalo nakwenda kulifanya.
Du! Hii kali. Sijawahi kuona binti mrembo kama huyu. Mwalukundo atakuwa amemtoa wapi binti huyu? Lakini mbona ako katika hali kama hii? Ama kafa. Hapa ndo unasikia unapewa kesi ambayo sio yako.
Masege rafiki yangu, uenda wapi?
Najitoa katika kesi ya mauaji.
Nani kafa?
Kwani umuoni? Nimekuja kukuona. Napatana na malaika aliyekufa.
Acha utani bwana, ushanipata? Huyu hajafa. Hebu njoo. Acha utani bwana, huyu hajafa. Ushanipata? Kwanza kaniletee maji.
Ya binti, uko katika mikono salama.
Niache!
Tulia binti, uko katika mikono salama.
Masege rafiki yangu, harakisha basi, leta maji.
Nimekuta kikombe kitupu. Hakuna maji.
Masege rafiki yangu, acha utani bwana. Aya, keti hapa nisubiri, nikaongezee dawa kisha nilete na maji. Ama itakuwa vizuri, wacha nikaongeze dawa. Keti chini.
Nilikuwa hapa. Ameenda wapi?
Masege rafiki yangu, yuko wapi?
Alikuwa hapa. Nikaenda kujisaidia.
Masege! Masege rafiki yangu yuko wapi?
Nilimwacha hapa
Ukaenda wapi Masege?
Kujisaidia kidogo.
Masege, acha utani bwana. Binti mrembo ameenda wapi sasa? Masege, yuko wapi Masege? Acha utani bwana Masege. Binti mrembo! Binti mrembo!
Atakuwa yuko wapi?
Tumtafute sasa. Binti mrembo!
Huku.
Hebu twende.
Huku.
Twende basi. Shika na hii. Fanya haraka.
Cha urembo mwanangu, muda ndio huu wa kutimiza ndoto zako.
Kwani wewe nani? Na unataka nini kwangu?
Mwanangu, huu ndio wakati wako.
Cha urembo mwanangu, kwani umesahau ulivyofanyiwa?
Mama,
Ndio mimi mama yako na niko hapa kukusaidia.
Lakini Nitafaulu vipi wakati watu wenyewe siwajui?
Hilo naachia mimi mwanangu, ndio maana niko hapa kukusaidia.
Binti mrembo! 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 Kumbe uko huku. Samani, naitwa Mwalukundo na huyo hapa ni rafiki yangu kipenzi anaitwa Masega. Ushanipata? Nilikupata katika mazingira tatanishi nikaamua kukuokoa. Ushanipata? Sijui uitwa nani mrembo?
Cha urembo.
Wow. Jina zuri kweli kama wewe mwenyewe. Naomba turudi nyumbani nikakuandalie dawa. Maanake hali yako si nzuri kwa sasa.
Nenda mwanangu.
Pole sana kwa aliyokukuta. Ushanipata? Hata mimi pia nimekuwa nikiota ndoto za ajabu kama wewe. Ushanipata? Ile nimekosa majibu. Hivi cha urembo, kwani ilikuwaje?
Utakuwa mpita wapi?
Sidhani kama atakuwa amepita mbali, maana alikuwa na mtoto.
Lazima tumtie baroni.
Mwachala, hiyo ni lazima. Na mimi ndio nitatangulia.
Wewe ulisikia? Mimi ndio nitaanza.
Ah, we kitambo maliza kunyonya kidole, mimi nitakuwa nimeshamaliza na nakushikia.
Umeanza Juma? Umenianza?
Kwa nini ukweli na kuuma, Mwachala? Ngoja kwanza nikakojoe, kisha tukamtafute.
Nimesikia. Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Ona sasa.
Tafadhalini niacheni. Niacheni jamani. Kwani nimewakosa nini? Ama kuwa mwanamke ndio kosa kwangu? Nitawapiga. Kwa kweli nitawapiga. Niacheni. Niacheni. Nitawapiga. Nenda mwanangu. Nenda. Nenda. Nenda mwanangu.
Pole sana binti mrembo. Alafu ikawaje?
Walimuua mama baada ya kumnajisi.
Nasikitisha sana. Haukustahili kupitia mateso hayo ukiwa mdogo. Ushanipata?
Ilikuwa desturi yao kwa kila mwanamke atakayekutana naye lazima wangemtendea unyama.
Inauma sana. Alafu ikawaje?
Mama, mama amka. Mama, mama amka. Mama, mama, mama amka.
Mbona unafadhaika sana mwanangu? Chaurembo mwanangu, unachotakiwa ni kuangalia maisha yako kwa sasa ukiwa peke yako.
Mama, siwezi ishi bila wewe. Ona walivyokufanyia mama, mpaka nilipize kisasi.
Sasa mwanangu, watakuwa vile alivyoniua mimi. Kinachotakiwa ni utoke mlima huu wa Besu, na utakapofika miaka 20 nitakuwa nao bega kwa bega.
Mama, nuru yangu ndiyo hiyo imefifia, wa kuniongoza ni nani?
Futa machozi mwanangu, na ujipe moyo, na mimi nitakuwa naye muda wote.
Inasikitisha sana. Ushanipata?
Nachukia sana wanaume.
Hiyo ni sawa yako, ila nakuahidi kukutunza na kukulinda. Ushanipata?
Hiyo ni ndoto ambayo itakubidi uzinduke. Siwezi kuamini hata kidogo.
Ni sawa kama hutoniamini, ila nakuomba unipe siku 3 baki hapa na mimi ili nikutengenezee dawa, alafu utaondoka.
Keti nje peke yako? Najua huna imani na mimi na huna imani na wanaume. Ushanipata? Ila nachokuomba angalau uwe na imani na mimi.
Mwalukundo, unajua nashangaa mbona wewe na kwa nini ulikuwa unanikujia katika ndoto zangu?
Kusema ukweli, sina majibu ya maswali yako. Ila ninachokijua au ninachokiamini ni kuwa mimi na wewe tumekusudiwa kufanya jambo fulani au kitu fulani ili tuweze kutekeleza.
Mwalukundo, wewe ni kijana shupavu tena mkarimu, na watu wachache sana ambao wanaweza kuwa na moyo kama wako.
Nashukuru kusikia hivyo. Ushanipata? Ila hata wewe uko na muonekano mzuri kama jina lako.
Kwa nini nasema hivyo?
Wewe ni binti mwenye haiba ya juu, mwenye vigezo. Mpaka sasa nashindwa kwa nini tumepatana.
Maneno yako ni mazuri. Alafu nani alikufundisha mambo ya madawa?
Baba yangu alikuwa mrihiti, tena mwindaji hodari. Hapo niliporudi kutoka kwake. Ushanipata?
Sina cha kukulipa, lakini nashukuru sana kwa yote ulionifanyia.
Cha urembo. Sisi binadamu tumeomba kusaidiana, na sidhani kama ningeacha kusaidia mrembo kama wewe.
Napenda sana tabasamu lako.
Sidhani kama tabasamu langu laweza kushinda lako. Ushanipata? Mimi niko ndani na kuandalia sehemu ya kulala.
Tuliumbwa tuwe pamoja, Mwalu, na sisi waga pamoja, Mwalu, na kama kando yake ukuniona, jua siko mbali, maana ni kivuli chako ye, uendako nami nakwenda ye, haijalishi uendako wapi.
Ya leo kali sana, ushanipata?
Kilichobakia sasa tukaoge.
Ah, lakini leo nimekupata, nimekuangusha wewe.
Umebahatika.
Twende zetu basi. Ushanipata?
Kuna raha sana. Ushanipata. Ona kule. Ona kule. Ona kule. Maji matamu. Ushanipata. Ushanipata. Uko ndani. Acha ujinga. Wewe, acha mambo yako. Tunaendelea maji matamu. Ama na vitu vyangu. Kila nikiingia nasikia sauti.
Mwalukundo. Mwalukundo, mtoto wa mzee Mrigiti, uliyejaliwa ukarimu, upendo na ushujaa.
We ni nani na unataka nini?
Naitwa Salome. Sijakuja kwa ubaya, ila nimekuja kwa uzuri tu.
Umekuja kwa uzuri? Mbona umekuja usiku? Tena kwenye migomba?
Huyo binti uliye naye ni binti yangu mimi, na nilikuwa naomba unisaidie.
Cha urembo, binti yako? Tena unataka nikusaidie? Ulisikia wapi? Ushanipata?
Ni mengi nimepitia na ni mengi ni maovu. Naomba umsaidie mwanangu, maana kuna watu wanamtafuta.
Hawa wanaomtafuta ni kina nani? Sidhani kama niko na uwezo wa kumsaidia. Ushanipata?
Wewe ni shujaa wa kijiji hiki cha Mbale na niko na uhakika unaweza.
Unanipa wakati mgumu sana Salome. Ushanipata? Na watu naenda kukabiliana nao ni kina nani?
Mwalu, sina muda wa kueleza.
Mwalu,
Naam, cha urembo.
unafanya nini nje saa hizi?
Niko tu peke yangu.
Kweli? Kweli?
Kweli, niko tu peke yangu.
Na mbona nilikuwa nasikia kama unaongea na mtu?
Cha urembo, usiwe na shaka.
Basi tuingie ndani. Usiku umekuwa mwingi.
Soul. And when you find me there, you'll search no more. Don't tell me it's not worth trying for. You can't tell me it's not worth dying for. You know it's true. Everything I do, I do it for you. Look into your heart, you will find there's nothing there to hide. Take me as I am, take my life. I would give it all. I would sacrifice. Don't tell me it's not worth fighting for. I can't help it. There's nothing I
Oya wanangu, vipi? Acha nimemwona mtu pale.
Nani?
Cha urembo.
Cha urembo?
Ndio.
Wewe mtu cha urembo wewe.
Ndio najua sana, nafahamu vizuri.
Cha urembo. Lazima tumfanye tulivyomfanya mamake.
Nimemwona kule na boa fulani, ndio.
Cha urembo. Ako na nani?
Uko na boa fulani kule mvivu hivi mtatu eh.
Kuku. Twendeni tuwapate. Twendeni.
Cha urembo, cha urembo. Nimekutafuta sana cha urembo.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ndo simba wa simba. Hamna mtu atakayenitishia hapa hivi. Na unataka nini katika mrembo?
Akiwa katika mikono yangu huwezi fanya chochote.
Kwani wewe ni nani na utafanya nini?
Mimi ndo Mwalukundo wa Mwali. Mwalukundo wa Mwali. Huwezi ukazuia kumshika.
Mwalu.
Sikuogopi.
Shaurema mwanangu, hatima yangu na yako sasa imekwisha. Unaweza kuendelea na maisha yako kwa amani, upendo.